Karibu Tuzo Online.
Huyu ni Saido Ntibazonkiza, nyota mpya wa kikosi cha Simba licha ya kuwa hajashiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi, na huyu ni meneja wa klabu ya Simba na Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda akiwa na kocha mpya Robertinho wanashuka hivi sasa. Wamekutana kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar, na unaweza ukaona namna ambavyo wana furaha kubwa kwelikweli baada ya kukutana na namna ambavyo wanashuka hapo, pengine itakuwa ni namna bora ya kufanya kazi pamoja wao kama kocha.
You are very happy?
Yes.
How do you prepare yourself for the league?
For side with the Vipers. With Simba.
How do you prepare yourself for the league?
I cannot talk now about this, okay?
Yes, that's
Have time, have time.
Kocha Mgunda, kidogo. Kidogo.
Mwasemaje?
Mmerejea sasa kutoka Zanzibar. Pengine ungewaambia chochote wana Simba.
Ni kwamba tumerudi, basi kikubwa ni kwamba chief coach mmemwona. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kujiandaa na maandalizi kwa ajili ya mechi ya ligi na pia Champions League. Kwa hiyo ikifika muda wa kuzungumza tutazungumza. Naombeni nafasi kidogo.
Na umekuwa ni muungwana sana kocha, na umeletewa kocha mpya. Unazungumzaje ujio kocha? Unazungumzaje ujio wake?
Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida.
Naam, huyo hapa anawasalimia watu, hana nongwa na mtu, anatabasamu tu muda wote. Lakini pia Pep Guardiola mnene naye akiwa anapita na mashabiki kama unavyowasikia akisema boli litembee, boli litembee. Pep Guardiola mnene, wana ambao wana usafiri wa Costa, wengi wakijiuliza mabasi yao yako wapi, mpaka kocha mpya naye kawekwa kwenye Costa. Huyu hapo unamtazama kwenye siti ya mbele kabisa, Robertinho naye ameingia kwenye usafiri wa Costa bwana. Kama ulizani itakuwa tofauti, labda huyu hawezi kuingia kwenye Costa. Huyu hapo katulia zake siti ya mbele kabisa, na Selemani Matola anamsalimia. Unaweza ukaona wanataka kupasua mpaka kioo akipeana tano. Mambo yatakuwaje watakavyoanza kufanya kazi na mechi yao ya kwanza kwa pamoja, ni jambo la kusubiri na kuona. Na kwa hivi sasa usafiri huu ni unaondoka baada ya kuwapokea wale ambao walikuwa wanataka kuwapata.
Mpya umempokeaje?
Tuombe dua tu, mambo mazuri yanakuja.
Mama yako ni shabiki wa Simba?
Yeah.
Wakati umefunga goli ulionyesha ishara ya kuomba samahani. Ile ilikuwa inatoa tafsiri gani?
Niliomba samahani kwa sababu mimi nilitokea kwa mkopo KVZ. Yaani nilitoka hapa Simba B nikaenda kwa mkopo KVZ.
Kwa mara ya kwanza kwenye michuano mikubwa kama Mapinduzi unafunga goli. Furaha yako iko kwa namna gani?
Naam.
Furaha yako iko kiasi gani baada ya kuifungia timu yako hapo jana?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kocha mpya amekuja, na wewe kama mchezaji umejipanga kwa kiasi gani ili kuweza kumwaminisha kwamba unaweza na kupange kwenye kikosi?
Kikubwa ni kupambana tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakiwasupport katika njia ngumu na katika njia za mafanikio.
Nawapenda sana.
Asante sana.
Yes, kikosi cha Simba kama unavyotazama kwa asilimia kubwa kikiwa kimejaa vijana wa timu ya under 20, lakini pia wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa huwa wanatokea kwenye kikosi cha pili ama ni kikosi B. Kwa hivi sasa wanaendelea kushuka taratibu wakiongozwa na vijana hawa ambao huyu hapa ni Mzamiru kiungo punda ambaye yeye hakucheza mechi yoyote lakini alikuwepo visiwani Zanzibar, na hawa ni sehemu ya vijana ambao walikuwepo visiwani Zanzibar. Huyu ni Jimson Mwanuke pia ambaye mara nyingi huwa kwenye kikosi B. Nasoro Kapama nyota ambaye alijiunga na Simba kutoka Kagera Sugar. Lakini pia huyu ni Kenneth Wilson Juma, Gadiel Michael nahodha wa kikosi cha Simba kule visiwani Zanzibar. Kibu Dennis huyu hapo naye anaongoza msafara. Wachezaji wa Simba wameendelea kushuka taratibu baada ya kile ambacho Wamekipata kule visiwani Zanzibar. Na kwa kule juu bado utaona wachezaji wanaendelea kushuka ambao wanatoka ndani kabisa baada ya kocha Juma Mgunda pamoja na Roberto Vieira. Na sasa huyu ni Jonas Gerard Mkude, kiungo nungunungu. Amekaa Simba kwa muda mrefu kwelikweli, mchezaji ambaye amedumu Simba kuliko mchezaji mwingine yoyote yule, Jonas Gerard Mkude. Pape Ousmane Sakho, mchezaji amekuwa kwenye kiwango bora sana, lakini huyu hapa mbele yake ni Augustine Okrah akiwa amejifunika sweta hilo. Pape Sakho huyo hapo, lakini Habib Kiombo, Victor Akpan kiungo mwingine wa mnyama, na hawa ni wengine vijana wakiwa na shuka. Tunaona wachezaji hao wa kikosi cha Simba wakiwa wanaelekea nje kabisa waweze kupata usafiri na kuelekea majumbani, ama kama watakuwa wanaelekea moja kwa moja kambini, kwa sababu Simba wana kocha mpya ambaye atatamani kuwaona zaidi wachezaji wake na kuwazoea pengine kabla ya mechi nyingine ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na hapo awali wakati wanashuka, Juma Mgunda pamoja na Roberto Vieira, utaona walikuwa na furaha na kuonekana hawana wasiwasi, wakiwa wana furaha ya kutosha kuonesha kwamba wapo tayari kupambana na kushirikiana kufanya kazi pamoja katika klabu ya Simba. Huyu ni Saido Ntibazonkiza, nyota mpya wa kikosi cha Simba licha ya kuwa hajashiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi, na huyu ni meneja wa klabu ya Simba. Na Pep Guardiola mnene Juma Mgunda akiwa na kocha mpya Robertinho wanashuka hivi sasa. Wamekutana kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar, na unaweza ukaona namna ambavyo wana furaha kubwa kwelikweli baada ya kukutana na namna ambavyo wanashuka hapo. Pengine itakuwa ni namna bora ya kufanya kazi pamoja wao kama kocha.
You are very happy?
Yes.
How do you prepare yourself for the league?
For side with the Vipers. With Simba.
How do you prepare yourself for the league?
I cannot talk now about this, okay?
Yes, let's go.
Have time, have time.
Kocha Mgunda,
Kocha Mgunda kidogo.
Pep Guardiola mwenyewe mnene.
Mwasemaje? Mwasemaje?
Mmerejea sasa kutoka Zanzibar. Pengine ungewaambia chochote wana Simba.
Ni kwamba tumerudi, basi kikubwa ni kwamba chief coach mmemwona. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kujiandaa na maandalizi kwa ajili ya mechi ya ligi na pia Champions League. Kwa hiyo ikifika muda wa kuzungumza tutazungumza. Naombeni nafasi kidogo.
Na umekuwa ni muungwana sana kocha, na umeletewa kocha mpya. Unazungumziaje ujio wa kocha? Kwanza unazungumziaje ujio wake?
Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida.